Lakini kwanza ni habari za dunia na Isabela Mwagodi.
Naam, shukran sana. Rais Biden amesema atatoa mwelekeo wa mahusiano kwa mwenzake wa Urusi katika mkutano wa leo Jumatano. Akizungumza baada ya mkutano wa kilele wa viongozi wa NATO, Biden amekiri kwamba alikabiliwa na mpinzani mkali ambaye ni Rais Vladimir Putin. Biden amesema atajibu ikiwa Urusi itaendelea kuwa taifa la kuzua utata kiusalama.
I'm going to make clear to President Putin that
Nitaweka wazi kwa Rais Putin kuwa kuna maeneo ambayo tunaweza kushirikiana ikiwa atachagua, na ikiwa atachagua kutoshirikiana na kuendelea na mwenendo wa zamani kuhusiana na usalama wa mtandao kati ya mambo mengine, basi tutajibu. Tutajibu itakavyostahili.
activities, then we will respond. We will respond in kind.
Viongozi wa NATO wameonya juu ya tishio la kijeshi kutoka China, wakisema mwenendo wake unatoa changamoto ya kila wakati. Kwenye mkutano huko Brussels, NATO wamesema China imekuwa ikipanua kwa kasi ghala yake ya kinuklia. Kadhalika, ushirikiano wao wa kijeshi na Urusi pia unazua wasiwasi. Mtendaji mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesisitiza kwamba muungano huo haukutaka vita baridi na China. NATO ni muungano mwenye nguvu ya kisiasa na kijeshi kati ya nchi 30 za Ulaya na Amerika Kaskazini. Mwanzilishi wa taifa la Zambia Kenneth Kaunda amelazwa hospitalini baada ya kutojihisi vyema, taarifa kutoka ofisi yake imesema. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusu ugonjwa wake. Daktari Kaunda ambaye aliondoka madarakani mwaka 1991 amekuwa akitibiwa hospitali mara kwa mara. Kiongozi huyo aliye na umri wa miaka 97 alikuwa rais wa kwanza wa Zambia mwaka 1964 na ni mmoja wa wapiganiaji uhuru wa Afrika miaka 1950. Na mipango ya kumaliza vizuizi vya virusi vya korona nchini Uingereza vimecheleweshwa kwa wiki 4 kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya virusi hivyo. Waziri Mkuu Boris Johnson amesema hatua hii itaruhusu watu wengi zaidi kupewa chanjo kamili dhidi ya COVID. Idadi ya maambukizi imeongezeka zaidi tangu Februari, lakini idadi ya watu kulazwa hospitalini na vifo nchini Uingereza vimepungua. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa kwako na Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Unaweza kutusikiliza pia kupitia Radio Free Africa, CGFM na Radio 1 nchini Tanzania, na ukiwa nchini Uganda Radio Karamoja na Gulf FM nchini Kenya. Mimi ni Leonard Mubali. Viongozi wa mataifa wanachama wa Umoja wa Kujihami kwa Nchi za Magharibi NATO wanaokutana jijini Brussels, Ubelgiji, wameonya dhidi ya tishio la kijeshi linalosababishwa na China, wakisema mienendo ya taifa hilo ni changamoto kubwa kwao. Florian Kaijage na maelezo kamili.
Viongozi wa NATO wamesema China imekuwa ikiongeza uwezo wake wa silaha za nyuklia kwa kiwango kikubwa, huku ikilifanya jeshi lake kuwa la kisasa zaidi, ikishirikiana kijeshi na Urusi. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameonya kuwa China inaikaribia NATO kijeshi na kiteknolojia, huku akisema mkutano huo ni muhimu mno katika uhai wa NATO wa miaka 72 na kudokeza juu ya mazungumzo na China.
The message is that, of course, there are opportunities
Ujumbe ni kwamba bila shaka kuna fursa katika uhusiano wetu na China, mathalani udhibiti wa silaha na mabadiliko ya tabia nchi.
in our relationship with China, and for instance, on arms control and climate change, we need to talk to China.
Tunahitaji kuzungumza na China. Wakati huu tukiona kwa miaka mingi ni kuimarisha jeshi la China, wakiwekeza mno katika uwezo wa kijeshi ikiwemo nguvu za nyuklia na pia mfumo wa silaha za kisasa.
At the same time, what we have seen over now several years is a significant military buildup by China, investing heavily in new military capabilities, including nuclear capabilities.
Sasa tunaona tabia ya mabavu, kwa mfano katika bahari ya China Kusini. Tunajua pia China hatufanani katika misingi ya maadili.
And we also know that China does not share our values.
Naye rais wa Marekani Joe Biden akizungumza baada ya kukutana na Stoltenberg amesisitiza juu ya uhusiano na China.
But I want to make it clear, NATO is critically important for U.S.
Nataka niweke wazi, NATO ni muhimu mno kwa maslahi ya Marekani.
interests in and of itself. If there weren't one, we'd have to invent it.
Kama kusingekuwepo maslahi, tungeyaanzisha, na inaipa nafasi Marekani kuendesha shughuli zake kote duniani kwa namna ambavyo isingewezekana bila ya kuwepo NATO.
And it allows America to conduct its business around the world in a way that never would have occurred were it not for NATO. And I just want all of Europe to know that the United States is there.
Na ninataka Ulaya yote kufahamu kwamba Marekani ipo, Marekani ipo.
The United States is there. To know that the United States is there. The United States is there.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Kwingineko ni kwamba wakati Ethiopia ikielekea kufanya uchaguzi wa kwanza wa bunge la taifa hilo tangu Waziri Mkuu Abiy Ahmed ashike madaraka, taarifa nyingi za hivi karibuni zinahusiana na mizozo na mapigano ya kikabila. Hali hiyo imesababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni ya wengine kulazimika kuyakimbia makazi yao. Kuna maswali mengi juu ya mchango wa serikali kuu iliyoundwa kwa msingi wa kikabila katika kuendeleza mizozo hii. Taarifa ya mwandishi wa BBC Kalkidan Yibeltal inasimuliwa na Nasteha Mohamed.
Hii ni mojawapo ya kambi sita za wakimbizi wa ndani ya nchi katika eneo la Chagni, mji mdogo ulioko Amhara nchini Ethiopia. Mji huo una zaidi ya watu 1,000. Mfano wa wingi wa watoto na wanawake huwa wanaishi katika mahema waliopewa na mashirika ya kutoa misaada au katika vibanda vidogo vidogo. Walifika hapa wakitoroka mashambulizi yakifanywa katika eneo jirani la Benishangul Gumuz. Yashalet Mulat naye alilazimika kutoroka kijijini kwao alikoishi tangu akiwa mdogo baada ya kundi la watu wenye silaha kukivamia na kukishambulia kijiji chao hicho. Raia wa jamii ya Amhara na Ingwes ndio waliolengwa na wahalifu hao ambao waliwaua watu kadhaa akiwemo dadake mdogo.
Mimi siwezi kurudi huko, siwezi hata kutaka kufikiria kuona mahali walipomuua dada yangu. Inauma sana sana, sitaki kamwe kupaona hapo mahali.
Kwa bahati mbaya, matukio kama haya yanazidi kuongezeka. Sasa kambi za wakimbizi wa ndani ya nchi zaongezeka nchini Ethiopia. Kufikia sasa kuna zaidi ya raia milioni 2 wanaoishi kambini nchini Ethiopia wakitoroka vurugu, ghasia na mashambulizi makwao.
እንዲቀበሩ አሁን የምናየውን trend።
Serikali imekuwa ikielekeza kidole cha lawama kwa wale wanaowaita wasiopenda amani kwamba ndio wanawashambulia raia wasio na hatia. Wamekuwa wakiahidi kwamba hali ya usalama itaimarishwa, lakini baadhi ya viongozi wa upinzani wanasema serikali haijafanikiwa kuimarisha usalama katika maeneo husika. Pia kutokana na kurudiwa rudiwa kwa mashambulio hayo, wadadisi wanahoji iwapo ni tatizo linaloendelezwa kimakusudi. Mfumo wa utawala wa majimbo ya kikabila ulianzishwa katika miaka ya 90, ikitumainiwa hilo lingeleta utulivu wa kisiasa na kijamii, kwamba jamii ya kabila husika liwe na uhuru wa kiasi fulani katika kujitawala. Makabila yalionekana kuwa na raia wengi katika sehemu husika ndio waliopata mamlaka ya utawala huo wa majimbo. Alipoingia madarakani, Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliahidi kuunganisha taifa. Tukirudia hali ya Chagni, wale waliotoroka kijiji chao hawana budi ila kuanza maisha ya hali duni za makambini yanayobainisha hali ya migawanyiko inayolikumba taifa hilo.
Naam, na sasa tuelekee nchini Yemen. Inahofiwa kuwa idadi kubwa ya wahamiaji kutoka barani Afrika huenda wamefariki dunia katika ajali iliyotokea pwani ya nchi ya Yemen baada ya mashua waliokuwa wamepanda kupinduka. Esther Lwambano na taarifa zaidi.
Wavuvi wa mkoa wa Lahaj nchini Yemen wameliambia shirika la habari la AFP kwamba waliipata miili 25 ndani ya maji karibu na rasi ya Al-Ara. Mmoja wa viongozi katika mkoa huo alisema mashua iliyopinduka na kuzama inakadiriwa ilikuwa imebeba watu kati ya 160 na 200 na ilipinduka siku mbili zilizopita. Shirika la kimataifa linaloshughulikia wahamiaji IOM limethibitisha kuzama kwa mashua hiyo, na katika taarifa iliyochapishwa katika mtandao wa Twitter wa shirika hilo limeandika kuwa timu ya uokoaji ya IOM iko katika eneo hilo ili kutoa misaada muhimu kwa manusura wa ajali hiyo. Chanzo kimoja cha habari cha Yemen, Aden Al-Ghad, kimenukuliwa kikiripoti kwamba wahamiaji wengi wakikadiriwa kama 150 wamezama majini. Rasi ya Al-Ara ni eneo la pwani linalotumiwa na watu wanaofanya biashara za magendo ambayo iko mashariki mwa Yemen na kukiwa na njia ya maji ya kilomita 12 inayotenganisha Yemen na Djibouti na inaungana na Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden. Katika miaka miwili ya hivi karibuni, mamia ya wahamiaji kutoka pembe ya Afrika, haswa wa Ethiopia na Wasomali, wamevuka kupitia njia ya maji kwenda Yemen katika jaribio la kufika nchi jirani ya Saudi Arabia. Boti nyingi za wasafirishaji huwa zimejaa kupita kiasi na kuifanya safari hiyo kuwa ya hatari. Mnamo April, wahamiaji wasiopungua 44 walifariki baada ya boti iliyokuwa ikiendeshwa na watu wa magendo kupinduka ikitokea Yemen kwenda Djibouti. Shirika la IOM linasema idadi ya wahamiaji wanaofika Yemen imepungua tangu kuanza kwa janga la COVID-19. Ni wahamiaji 5,100 wamefika hadi sasa ndani ya mwaka huu ikilinganishwa na jumla ya wahamiaji 35,000 ambao walifika mwaka 2020 na 127,000 mnamo mwaka 2019. Lakini zaidi ya wahamiaji 32,000 wamejikuta wamekwama nchini Yemen, huku mpaka wa Saudi Arabia ukiwa umefungwa, hivyo wahamiaji wanakosa nafasi ya kwenda kufanya kazi katika nchi hiyo.
Shukran Esther Luambano. Na moja kwa moja viwanjani, Omar Unani, yapo mengi, twende viwanjani.
Kukaja yako mengi. Na asante sana Leonard Mubali, na moja kwa moja nianzie kwenye patashika ya mashindano ya kombe la mataifa ya Ulaya yamezidi kutimua vumbi usiku wa kuamkia leo, ambako timu ya taifa ya Hispania ililazimika kuridhia matokeo ya alama moja na kulazimisha sare ya bila kufungana na Sweden licha ya kutawala mchezo mno na kumiliki mpira kwa muda mrefu katika mchezo huo. Katika mchezo mwingine ambao ulipigwa hapo jana, Jamhuri ya Cheki iliinyuka Scotland magoli 2-0, huku Slovakia ikitamba kwa goli 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Poland. Leo kuna michezo miwili ya michuano hii ambako mchezo wa kwanza Hungary itakuwa dimbani dhidi ya Ureno ya Cristiano Ronaldo, na mchezo wa usiku utakuwa ni kati ya magwiji wawili Ufaransa na Ujerumani utakuwa wakitoana jasho, mechi ambayo itaanza saa 4 usiku. Ni moja kati ya mechi nzuri kabisa ya kusubiri na kujua nani atakuwa mbabe kati ya Ufaransa na Ujerumani. Tubakie katika soka, Lionel Messi La Pulga aliifungia timu yake ya taifa Argentina bao moja maridadi kwa mkwaju wa adhabu ndogo dhidi ya Chile, lakini bao hilo halikutosha kuipa ushindi timu ya taifa Argentina baada ya Chile kuchomoa kwenye mechi hiyo ya Copa America kupitia kwa goli la Eduardo Vargas na kuisawazishia Chile. Katika mchezo mwingine uliopigwa walikuwa ni Colombia imeichapa Ecuador kwa goli 1-0. Wakati pambano lilomalizika alfajiri hii ni kwamba Paraguay imetoka nyuma kwa sifuri, Paraguay imetoka nyuma na kuweza kuinyuka Bolivia kwa goli 3-1. Katika riadha ni kwamba mwanariadha nyota wa Olimpiki wa mita 10,011 Mo Farah atawania kufuzu kucheza michuano ya Olimpiki inayofanyika Tokyo, Japani, kwa kushindana katika mashindano ya riadha ya Manchester ambayo itafanyika Juni 25. Mo Farah mwenye umri wa miaka 33, miaka 34 kumradhi, alikwamishwa na majeraha ya kifundo cha mguu ambayo aliyapata katika mbio za mita 10,000 za Ulaya na kumaliza kwa dakika 27 na sekunde 50 katika mbio ambazo zilifanyika Birmingham Juni 5 mwaka huu. Hivyo Farah sasa atalazimika amalize mbio hizo ndani ya dakika 27 na sekunde 28 zinazohitajika kwa ajili ya kuweza kukidhi viwango vya kufuzu kucheza michuano ijayo ya Olimpiki kama ambavyo nimekwambia. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii. Niseme shukrani.
Haya, nawe fukuza upepo.
Kimiza upepo kazi mzee wangu.
Shukran.